Bila shaka ubuheri wa afya, na kama hali yako ni dhohoful hali, basi Mungu akuafu ili urejelee katika majukumu yako ya kila siku na utimize ndoto zako zile ulizojiwekea mwaka 2024 zitimie kabla mwezi Disemba haujafika. Na leo ni tarehe 29 mwezi wa kwanza ama Januari mwaka 2024. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera yuko Allen Sniper. Tutakupitisha kunako magazeti ya Kiswahili ya hapa Tanzania katika kurasa za mbele pamoja na zile za nyuma, mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na moja kwa moja tuanze na habari kunako gazeti Mwananchi, ambapo gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo linaandika mzigo watua kwa spika licha ya baadhi ya wadau kupinga, kamati ya bunge yahitimisha kazi ya kujadili, yawasilisha taarifa kwa spika, kusubiri vikao vya bunge kesho, macho masikio ya wananchi ni bungeni. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa pili gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo. Jeshi la polisi lachunguza madai ofisa wake kupora mamilioni. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Mwananchi. Simulizi mafuriko yalivyomuua mwenye ulemavu kwenye kitimwendo. Utaisoma habari hii pia vyema kunako ukurasa wa 3. Hatari kutibu macho kwa njia ya kienyeji. Hatari kutibu red eyes kwa njia ya kienyeji. Habari hii pia utaikuta vyema kunako gazeti hili. Uhaba wa pombe Zanzibari unavyoweka rehani ajira na kodi. Kivipi hivyo? Utaisoma vyema habari hii kunako ukurasa wa 22 gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo. Nikiachana na gazeti Mwananchi, nikamate gazeti Sauti ya Mara. Gazeti hili linaandika uvuvi endelevu Ziwa Victoria, Rais Samia kukabidhi zana bora za uvuvi kwa wavuvi kanda ya Ziwa. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa pili. Mapato sekta ya utalii Tanzania ya paa. Habari hii pia utaikuta vyema kunako ukurasa wa 7 gazeti Sauti ya Mara. Uchambuzi tunataka viongozi wanaotoka ofisini na kuchukua hatua kama sisi kujiwatanapa. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 6. Nikiachana na gazeti hilo moja kwa moja nikamate gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii siku ya hii leo linaandika wafanyabiashara watekwa wakiwa kituo cha mafuta. Wafanyabiashara wametekwa wakiwa katika kituo cha mafuta. Watekaji watumia cruiser nyeupe. Maswali ya ndugu ya kosa majibu polisi. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii asubuhi ya hii leo. Lema, nitagombea ubunge 2025 nipate thawabu kwa Mungu. Utaikuta habari hii vyema kunako ukurasa wa 3 inayomhusisha Lema wa Chadema ambaye amesema atagombea ubunge 2025. Sare madaftari vya wakwamisha wanafunzi 4,000 kuripoti sekondari. Habari hii pia utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikiachana na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, nikamate gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, siku ya hii leo linaandika mpango vijana msitumike kisiasa, asema maandamano si suluhu ya matatizo, ahimiza waulinde muungano, atahadharisha matumizi ya mitandao. Utaikuta vyema habari hii kunako ukurasa wa pili gazeti Habari Leo. Samia aagiza mtoto aliyemwomba msaada atibiwe. Utaikuta habari hii vyema kunako ukurasa wa 3. Askofu Kilaini, askofu akerwa ongezeko la taraka. Utaisoma pia habari hii vyema kunako ukurasa wa pili. CCM wanaosababisha vifo wasihamishwe tu waadhibiwe. Utaikuta habari hii vyema kunako ukurasa wa 4. Nikiachana na gazeti hilo moja kwa moja nikamate gazeti Uhuru Ukweli Daima. Gazeti Uhuru Ukweli Daima asubuhi hii leo linaandika Tahadhari ya Dr. Mpango UVCCM autaka umoja huo wa vijana kuepuka kutumika kutengeneza makundi, aonya wasitumike kisiasa na kujihusisha na mambo yatakayosababisha kuharibu amani. Utaikuta habari hii na kuisoma vyema kunako ukurasa wa pili. Asema nchi imekuwa na changamoto kadhaa zilizotokana na COVID, vita vya Ukraine na mabadiliko ya tabia nchi haviwezi kuzuiliwa ama kutatuliwa mara moja. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa pili. NCCA China zaingia mkataba utekelezaji wa Lengai Geopark. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa pili. Mchengerwa CCM ni imara, ni kivipi hivyo? Jikamatie ama pata nakala ya gazeti hili Uhuru Ukweli Daima ili uweze kuipata ama kuisoma vyema habari hii kwa undani zaidi. Dr. Tulia ataja faida mfumo unukuzi tafsiri. Utaikuta habari hii vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Uhuru Ukweli Daima. Nikiachana na gazeti Uhuru Ukweli Daima, nikamate gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Mtazamaji, siku ya hii leo linaandika habari kubwa, CCM yapendekeza kibano kwa madaktari wauguzi ni wanaosababisha vifo kwa wagonjwa wajawazito kutokana na uzembe, ya waonya watendaji wasio mwakilisha vizuri Rais Samia Suluhu Hassan. Utaisoma vyema ama utaikuta habari hii kunako ukurasa wa 4. Dodoma wapongeza uongozi wa Samia, lakini NMB serikali wasaini MOU kunyanyua uchumi wa kidigitali. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 8. Serikali yapewa 5 kuondoa tozo katika miamala ya simu. Utaikuta habari hii vyema kunako ukurasa wa 2 gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tabora yakabiliwa uhaba wa madawati 9,500. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 4. Ufaransa yaahidi kuendelea kushirikiana na Tanzania. Habari hii ipo ukurasa wa 4. Ni kivipi utajikamatia nakala yako ili uweze kusoma kile ambacho kimeandikwa kwa undani zaidi. Nikiachana na gazeti hilo moja kwa moja, gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge asubuhi ya hii leo linaandika Makonda awavuta wapinzani CCM. Mwenyekiti ACT mkoa wa Shinyanga abwaga manyanga arejea CCM. Wanachama wengine wa Chadema wazidi kukihama chama chao. Mrisho afafanua makubwa yanayofanyika dhidi ya uzushi bandari ya Dar es Salaam. Wahudumia meli 13 za shehena kwa siku pamoja na magati 12. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili gazeti wa Machinga. Vijana waaswa kuacha kutumika kisiasa. Dr. Mpango awataka kutokubali kutumika katika uchochezi na maandamano yasiyo na tija kwa taifa. Utaikuta habari hii vyema kunako ukurasa wa pili. ACT yazimia kuboresha katiba na sera ya usawa wa kijinsia. Habari hii ipo kunako ukurasa wa 3 gazeti wa Machinga asubuhi ya hii leo. Aweso ampa 5 Mchengerwa kwa kupeleka maendeleo Rufiji. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Nikiachana na gazeti hilo moja kwa moja nikamate gazeti Tanzania Leo. Gazeti Tanzania Leo asubuhi ya hii leo linaandika kauli ya Samia kwa Watanzania, asisitiza kutoruhusu mgawanyiko, aeleza umuhimu taifa lenye haki. Utaikuta habari hii vyema kunako ukurasa wa 3. Lakini happy birthday ya aina yake, Rais Samia alitimiza miaka 64 siku ya jana, hivyo siku ya juzi. Hivyo gazeti hili limekuletea kiundani zaidi namna ambavyo birthday ama siku yake ya kuzaliwa ilivyosherehekewa. Mahakama zisimamie haki, RC Kigoma anasema hivyo. Apewa pongezi kwa kuimarisha demokrasia.
Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa pili. Nikiachana na gazeti hilo moja kwa moja nigeukie kunako habari za michezo na burudani. Na katika habari za michezo na burudani moja kwa moja tuanze na gazeti Mwanasport ambalo lenyewe linajinadi kwa kusema kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti hili ni mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani na linaandika siku ya hii leo, kwa Diarra simu zimeanza kuita. Maskauti wapishana kambini, kocha afichua kila kitu kilivyo huko. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti hili. Uhondo wa AFCON, WPL ya pamba moto. Utaisoma habari hii kunako ukurasa wa 11. Soma mzuka wa gofu. Mzuka upi huo? Utaikuta vyema habari hii ama makala hii kunako ukurasa wa 17 gazeti Mwanasport kata kiu ya michezo na burudani. Beki Fredi anajua sana. Utaisoma habari hii pia vyema kunako gazeti hili. Atoa tahadhari mapema, awasha moto mkali Bunju. Utaisoma habari hii kunako gazeti hili. Rashford alizua tena kazingua, na habari hii kwa undani pia utaikuta kunako gazeti hili. Nikiachana na gazeti hilo moja kwa moja nikamate gazeti Nipashe ukurasa wa nyuma kabisa mahususi kwa habari za michezo na burudani. Lenyewe linaandika Benchika kutumia tembo kuwatesti mastrika. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti hili ukurasa wa 23. Gamondi hataki kuacha kitu Yanga, apania makombe yote akianza na Housing FC kombe la FA kesho. Amesema ni safari ya ligi ya mabingwa na dash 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 dash. Utaikuta habari hii vyema kunako ukurasa wa 23 gazeti Nipashe ukurasa wa nyuma kabisa kwa habari za sport ama michezo na burudani. Asante sana mtazamaji kuungana nasi kunako pitio la kurasa za magazeti. Ni kusisitize tu kufanya kazi ili zile ndoto zako ambazo umejiwekea kunako mwaka 2024 zitimie haraka kabla mwaka huu haujaisha, na Mungu akubariki na akupe nguvu zaidi katika kufanikisha yale malengo yako ambayo umejiwekea. Lakini usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii kwa jina moja tu la VOT Media. Lakini ili uwe dereva bora ama mahiri, hakikisha unaonana na Nyota Driving School. Hawa watakuelekeza na watakufundisha kuendesha vifaa vyote vya moto kuanzia pikipiki, bajaji, magari binafsi, magari ya mizigo pamoja na magari ya abiria. Halafu ukimaliza hapo unapata kabisa na leseni yako. Asante sana wabadu wa Katabahu Fakir, tunayeyuka huku tukiweweseka kiwenda wazimu. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, nilikuwa na Allen Sniper. Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.